Bana, siku ya leo ni siku nzuri sana na uzuri wa siku niko na ngoma Nagwa, na leo tumekuja kuwa henzi ndugu zetu. Nagwa, nawaje?
Atinta.
Kama ya nyama
Salute. Hawi.
Tunampa heshima ya kisela, heshima ya uswahilini yule ambaye ametutoka. Kuna wengi sana wametutoka, tutoe heshima, tunawapaje heshima wa jamaa zetu?
Salute kwanza kwa heshima na taazima. Naombea ndugu zangu, familia yangu, Mungu awarehemu, walale mahali pema peponi. Yeyote ananisikia basi Ngoma Nagwa, salamu zangu zimefika kwa waheshimiwa wangu ambao nimekuja hapa kwa sababu yao. Mimi naongea kama vile rais wa mtaa, rais wa mtaani, kuku wa kienyeji. Waswahili wenzangu wananiona na wananisikiliza. Nimekuja kuwakilisha mazingira haya yote ambayo unayaona kama rais wa Masela. Yeah, kwa hiyo mimi naongea na familia yangu, ndugu zangu, nimekuja kuwaenzi ndugu zangu kwa niaba ya watu ambao wako mtaani kabisa.
Ni msanii unaimba, lakini pia unaigiza, na hapa tumepoteza waigizaji, watangazaji, wanamuziki.
Yeah.
Natamani kwako nifahamu kuna nani ambaye ulikuwa unatamani ufanye naye kazi lakini leo hii hapa hayupo?
Cha kwanza, Kanumba ndo mtu ambaye ameniinspire kwenye interest yangu tangu naanza game. Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenipa nguvu, amenipa power, amenipa kila kitu mimi kufika hapa. Shalo amenipa nguvu ya mimi kufika hapa. Kwa ni watu ambao kwanza kwa upande wangu niseme yani it is pain, kwa sababu ndo hivyo Mungu amepanga, wao wameshatangulia mbele za haki, lakini wakina Nagwa tulikuwa tunatamani one day kufanya nao kazi. Yeah.
Unadhani Kanumba angekuwa hai na Nagwa this time unafanya vizuri na watu wanapenda kazi zako kweli kweli, ni content gani ambayo ungeitengeneza wewe na Kanumba?
Yeah. Wewe unavyohisi kwenye maji tu ya kawaida ni kitu gani kinaenda kutengenezeka? Kwa sababu unajua Ngoma Nagwa tusimchukulie tu hapa, ukiangalia hata kazi ambazo zimetoka nyuma, watu ambao nimefanya nao kazi walikuwa wanatamani kwamba one day kufanya kazi na mimi, lakini walipoanza kufanya kazi na mimi wakaona da, kuna kitu hapa. Kwa hiyo ushanielewa hiyo ninachokizungumza na kukimaanisha. Kwa hiyo kuna kila sababu ya mimi kuweza kufanya naye kazi kama angekuwepo yuko hai. Kuna kila umuhimu wa mimi kuweza kufanya naye kazi kama angekuwa yuko hai. Yeah.
Ni kwa nini kwenye upande wa tamthilia tukiwa tunazungumza Kanumba chokwi kutaja, wewe unadhani siri kubwa ni ipi hapo?
Yeah. Alikuwa mbunifu. Wasanii wengi sana hatuna ubunifu, tuna relax, lakini mwenzetu alikuwa anathubutu. Unajua kuthubutu ndo kunamfanya mtu akawa yuko pale, kwa sababu hata ukiangalia kila siku bado tunaishi kwenye maisha yale yale. Nitafanya movie Nagwa, Msela, Muuni, Kibaka, sina habari, lakini aliweza kujitoa kwamba okay, mimi ni msanii, nataka sasa niweze kumove kutoka pale kwenda sehemu nyingine. That's yeah.
Yeah. Kuna watu wanaamini kazi zako zinatengeneza magenge kwenye mitaa kutokana na kasti ambazo umezichagua pia, lakini nikasema nikutana na wewe utanifahamisha haswa ni kipi unachokilenga kwenye kazi zako. Mara nyingi unaigiza usela pia, na design ya staili zako unazoigiza ni za kucharuka charuka. Nini ambacho unakienda kukilenga kwenye mitaa?
Unajua watu wapo, lakini sehemu ya kuongelea hawana. Unajua mtu kama yule pale ambaye yuko mtaani, mimi navaa usika wao na kuja na uleta kwenye maisha yetu. Tushanisoma. Kwa hiyo wale ukiangalia kwa namna moja wanatamani sehemu ya kusemelea. Wanasemelea wapi? Wanapokaa na mtu kama Nagwa wanapata kitu kutoka kwao. Sio umenisoma? Huyu Nagwa huyu. Tukimsikiliza Nagwa kuna kitu kinafika. Hata ukiamini au wenyewe wakiangalia movie, da blaza ni vile ndo unavyokuaga, da blaza sema umenifundisha kwenye ile pale movie ile, umecheza muuni mwizi wa bodaboda, afu dakika za mwisho blaza jo ile hawa nimebadilika. Ambe sasa huyo ndo Nagwa huyo. Yaani kwamba wewe lazima usikie sauti ya mtu inaongea ndo wewe uje kuishi maisha yako. Ndo sisi ndo ambao tunabidi tuwafundishe ndugu zetu na maisha mengine. Usimchukulie Nagwa ni msela muuni, ni msela muuni, tunavaa maisha yetu kwa sababu sisi kuna watu hawezi, hawana sehemu za kuongelewa, wanaongelea wapi? Hapa wangekuja masela yangu ile Panya Road hapa kuna shughuli ingefanyika. Niambie wewe muuni wangu.
Isingefanya unacheza.
Lakini kaja rais mmoja tu kaja katulia tinta kodi zangu na wanangu nimekuja, shughuli imeisha.
Yeah. Nagwa, unaamini kupitia wewe utaenda kuitengeneza mitaa, tusitengeneze magenge na wala tusiwe na haya makundi ambayo watu wengi wanaamini Nagwa anachokifanya hii labda kwa sababu ya kutengeneza magenge fulani kwenye mitaa?
That's not true. Hakuna maisha ambayo yanamfanya, hakuna maisha mazuri kuwa na magenge ya kiuni pasi na kazi. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia hata wamama wamewekwa kwenye vikoba ujue. Wana mavikoba kibao, yani wamepoa kwa sababu zamani walikuwa hawana sehemu ya kwenda kukaa kujishughulisha na masuala ya hela, lakini wao wamekuja, vikoba vimewafanya wamekuwa pamoja kama kikundi, wanafanya maisha yao. Kwa hiyo hata hawa pia wana uwezo wa kubadilishwa.
Kwa sababu kuna mtu mwingine anaiba sio kama akapenda au anakaba sio kama akapenda, ila mwingine lifestyle ambayo kaishi nayo mtaani hana kazi ya kufanya. Anafanyaje omboi? Sina misha ya kufanya Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio hichi sasa kinachotokea kwamba lazima sisi tuelimishe mitaa, lazima sisi tuwalete katika mifumo yetu, tuweke chini bwana, hichi kibaya, hichi kizuri, hichi kinaelimisha, hichi kinapotosha. Sisi Watanzania wote tuna amani.
Oh yeah.
Ya, sisi hatunaga, hakuna mtu muuni kwenye maisha yetu.
Okay.
Ya, kwa sisi tunachokifanya ni kupresent. Tutengeneze vizuri na wao waseme this is Nagwa.
Oh yeah.
Ya, so unajua Nagwa mimi naongea Kiingereza sasa.
Oh yeah, man.
Sasa unaona mimi naongea Kiingereza. Na wauni wote tuko smart hivyo.
Right, man.
Hata kama Kiingereza changu nitachukua ubuyu nitafanya nini nitaweka chini. Hivyo baba.
Mambo yanakuwa sawa.
Mambo yanakuwa sawa.
Mwaka jana ulikuwa ni mwaka mzuri kwako, umesafiri sana, tumeona ruti nyingi nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilikuwa natamani nifahamu pia ni tulikuwa tunapambania tasnia ya film au ni music?
Mimi niseme ni vyote kwa sababu pia ninapotoka Dar es Salaam au Tanzania kwenda nje ya nchi ni kwenda kujifunza kwenye kila kitu. Sio hivyo tu, hata maisha jinsi watu wanavyoishi. Yeah. Yeah.
Sawa. Kuna kopi nyingi ambazo umekutana nazo huko, umeenda tuliona South Africa, by the way umeball na watu kibao pia, hata kazi yako pia umefanya South Africa na msanii wa South Africa.
Yeah. Yeah.
Natamani nifahamu take yako kwenye muziki kwa sababu pia ni muziki ni kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Take yako ni ipi nao?
Mimi niseme tu from now tunaenda kufanya vitu vingi sana kwenye muziki kwa sababu mimi unajua ni mfanya muziki lakini movie ndio imenitambulisha. Kwa hiyo na take advantage kwenye pande zote mbili. Unajua kufanya zote kazi ndio ni changamoto. Si unajua eh? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi muziki unaenda, yani tofauti na vile mwanzo. Yani sasa hivi ndio Nagwa amebadilika, Nagwa ukiimba kama libana boy fulani, kama lidudu fulani, yes. Yeah. Huo ndio kila kitu. Si ni tunabidi tuembie michakato yetu. Kwa hiyo ndio hivyo mzee.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa Nagwa, nifahamu jinsi kazi zako unavyozitoa pale YouTube. Hakuna style nyingine yote ya kufanya mauzo ya kazi zako kupitia platform nyingine tofauti na YouTube?
Zipo nyingi sana.
Oh yeah.
Yeah, zipo nyingi na nipo katika hii. Na ndio maana utakuta mango mangu hapo ni maboom play. Audio mark, kwa sababu ngoma huwezi tu ukaitoa tu YouTube kwa sababu wewe ni ngoma Nagwa ukachukulia tu pale mwanao tena akishatoka, oh mwanangu angalia hapo sababu nimetoa bonge la goma kali, hamnaga. Sasa hivi muziki ni promo. Hivi ukiwekeza hela ndo unapata hela. Hakuna kitu cha bure. Ya ikogo hivyo. Kwa kwenye ma platform tia kote kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Kolabo za ndani imekuwa ni changamoto kwako. Mashabiki wanahoji unafanya vizuri, kuna A-list wasanii wanafanya vizuri lakini hutoi nafasi ama ndo kubaniana.
Mimi naona ni muda tutazungumza kwa sababu kila kitu time. Kama muda hujaweza kuzungumza huwezi kuforce mtako kumenyamua.
Oh yeah.
Ukiforce sasa unautaka.
Lifestyle ya Nagwa amevaa pini huku. Hizi pini tunaashiria ni nini sasa? Ni urembo ama kuna kitu ambacho tuna dedicate mitaani?
Pini kazi yake ni kutoboa toboa, jichanganye ni kutoboe.
Ichanganye ni kutoboe.
Yeah.
Unafanya vizuri kwenye usela. Peace.
Yeah.
Today leo tupo kwenye peace. Hata pia mshikaji wako Baga Mteme pia anafanya vizuri sana kwenye usela.
Yeah.
Hujawaza labda tutengeneze kazi ya pamoja, tutengeneze pesa?
One day yes, kila kitu ni muda na wakati.
Oh yeah.
Mimi siwezi kumkataa mtu wote kwenye industry yangu anapokuja, na ndio maana unaona hata kuna baadhi ya kazi nimefanya na wasanii wengi sana. Ila muda ukifika wa mimi kufanya kazi na yeye tatizo tu mwanangu.
Oh yeah.
Tunaua hiyo ni kesi ya mjumbe baba.
Oh yeah.
Kesi ya nani?
Mjumbe.
Kesi ya nani hiyo? Kesi ya mjumbe.
Mjumbe.
Yani anaga mashauri.
Jina lake sio noma ukilitaja.
Nani?
Baga.
Baga, kijana wangu.
Oh yeah. Baga ni kijana wako.
Yani kwenye kazi ni kijana wangu. Yule ni mdogo, mimi ndo rais wa Masela. Sasa uliza rais nani? Kwani unashindwa kuuliza rais nani? Ujiulizi rais wa Masela nani?
Ili tufahamu wewe ni rais. Ni nini ambacho kinasema huyu ni rais?
Angalia namba. Wewe unataka kuangalia namba sehemu gani?
Matendo.
Sasa wewe unaangalia kabisa sura yangu wenyewe hapa tinta sasa.
Umependeza.
Sasa nimependeza. Sasa kwa nini kupendeza unataka msela niwe mchafu? Oya msela hii? Hayo mambo ya kizamani umepita lodi eti wewe muuni mchafu mchafu bagala zumba unapigwa panga unakufa.
Mimi nilikuwa sifahamu kumbe
Msela smart babu.
Baga ni mdogo wako kabisa.
Baga dogo janja. Sasa sio Baga tu, yoyote unayemuona anaweza kucheza usela. Yaani huyo hapo muulize bwana rais wa Masela nani?
Oh yeah.
Time.
Muda.
Time is talking brother.
Oh yeah.
Time is talking.
It's talk.
Au nivunje kamera sasa hivi?
Tumalizane nao. Tumalizane nao.
Nitavunja kamera mimi. Nitavunja kamera.
Tupo bwana kwenye furaha.
Una bahati. Sema nitavunja kamera masuala mazarau mimi nakuwa staki, tuko msibani hapa juu dakika za mwisho.
Tupo msibani.
Msibani tuko tunaenzi enzi hapa. Tulia.
Kazi na Mkojani watu wana miss. Kazi na Mkojani watu wana miss.
Tutafanya Mungu akipenda.
Hatuna ubaya nayo.
Hatuna ubaya naye.
Si mbaya.